Ni katika juhudi za kuhakikisha kwamba kila msichana anapokea taulo za hedhi na haswa kumwezesha kutekeleza majukumu yake kikamilifu.
Yes, we also have to
Mashirika tofauti ikiwemo shirika la Msalaba Mwekundu, Deaf Empowerment Kenya na Gender and Media Initiative kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Machakos wakawapokeza wasichana zaidi ya 300 kutoka kaunti ya Machakos taulo za hedhi katika zoezi ambalo wanasema wanalenga wasichana 8,000 kutoka kaunti hiyo.
Our main objective today is to meet adolescent girls whom we are working with them in Machakos County, of which today we have managed to distribute Dignity kits 300, 300, 350 more, because we still have got more young people coming in to receive the Dignity kit. But the most target of Dignity kit that we are supposed to distribute in the county is 8,000, of which we are two members, two organizations working in Machakos County. We have Gender Initiative and Deaf Empowerment Kenya.
Shirika la Msalaba Mwekundu likisisitiza kwamba mashirika ya kibinafsi yana jukumu kubwa katika jamii ili kuhakikisha kwamba wasichana hawasusii kuenda shuleni wakati wa hedhi.
Tukaona ni vizuri tuje tuweke distribution, tuongee na wao, tuwaweke katika empowerment na pia tuongelee mambo ya gender based violence katika area hii. Red Cross inasimamia mambo mingi tukisimamiwa na Dr. Hasha ambaye ni Secretary General wetu, na Red Cross fraternity yote iko na interest ya wasichana na wanawake empowerment kabisa. Kwa hivyo leo tuko hapa na tayari tusha distribute kits kwa watoto, hii ile tunaita Dignity Kids, ndio wawe wanaweza soma bila shida. Alafu tunawafunza jinsi ya kuitumia, jinsi wa kujifunza wao wenyewe, na pia hiyo mambo ya mimba ya mapema ndio waweze kuepukana nayo.
Katibu mkuu katika Wizara ya Ubora wa Kijamii kaunti ya Machakos, Zuhura Hamisi, hata hivyo, anasema serikali ya kaunti ya Machakos imeweka mikakati kabambe kuhakikisha visa vya dhuluma za kijinsia vimeripotiwa.
Tukitangamana na gavana wetu Dr. Alfred Mutua, tumejenga GBV Center ambayo itakuwa ni kama rescue center ama wellness center ya wale ambao wamepambana na dhuluma katika nyumbani kwao, na tutawaweka pale kwa muda wa wiki 3, tuwafundishe hata trade skills ambazo zitaweza kuwasaidia wakati wanapotoka pale, ikiwa hawataweza kurudi kwa jamii zao. Kama kaunti pia katika mashinani tumetengeneza technical working groups za gender based violence ambao wanaweza ku identify cases zozote za gender based violence kule mashinani ili tuweze kupunguza dhuluma yoyote kwa the weaker sex.
Dunia nzima ikiendelea kuadhimisha siku 16 za kuzuia dhuluma za kijinsia, kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni Orange to the World, Wakenya wametakiwa kuwainua kina dada katika jamii kama njia mojawapo ya kuwa na usawa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.